Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kwa kuendelea kutazama kipindi cha Mkulima, kipindi ambacho kufunza wewe mbinu mpya na za kisasa za kilimo na ufugaji. Mtazamaji, kitengo cha food science hapa JKUAT huwa na maabara ya kutengeneza vitu mbalimbali. Basi hii leo tulipata fursa ya kujifunza na kujionea jinsi mambo yanavyoendelea hapa. Wacha sasa nisikumalizie uondo. Tazama.
Hapa we have two tiers of work. First, tunafunza wanafunzi vile wanaweza ku add value to agricultural produce and livestock products. That is turning them into products that kuhakikisha ya kwamba wametengeneza bidhaa ambazo zinaweza kwa muda mrefu na pia ziko na manufaa na zinauzwa kwa bei ya juu.
Hapo si pengine ila ni katika kitengo hiki cha Food Science katika chuo hiki cha JKUAT. Nao hujihusisha na kufunza wakulima na wanafunzi jinsi ya kuongeza dhamana kwa bidhaa za kilimo na ufugaji kama vile maziwa, ngano, mahindi, nyama, mboga na matunda.
Unapata ya kwamba kuna ile tunaita post harvest losses. Bidhaa nyingi za kilimo ziko na wakati. Ikishakuwa tayari iko na wakati ambao lazima itaharibika haraka. Na unapata ya kwamba in Kenya the losses zile hizo za post harvest losses for vegetables, fresh vegetables, they have more than 60%. For meat and milk products, they are more than 50%. So hiyo ni gharama kubwa sana kwa mkulima kwa sababu amevuna tuseme matunda ama mboga, na unapata ya kwamba anapoteza more than 60% ya produce yake. Hiyo ni gharama kubwa sana kwa mkulima. And that is why tunasema ya kwamba tunataka to add value ndio hizo vitu ziweze mkulima pia aweze kupata dhamana ya zile vitu, zile mazao ambayo anakusa shambani.
Licha ya kwamba wao hutumia mashine, si kila wakati. Mara kwa mara wao hutumia mikono wanapoongeza dhamana.
Kulingana vile umeona process zetu, tunahakikisha ya kwamba tunafanya ile inaitwa batch. Tunafunza hata ile inaitwa batch. Mostly tuna insist watu hatutumii mashini sana unless saa ile hatuwezi kufanya na mkono. Tunahakikisha kwamba tunafunza batch ways ndio mtu waweze kufanya hiyo kazi hata nyumbani. Kwa industry utapata hizi process ambazo unaona iko automated. Zile process umeona tukifanya, kama tuseme ni yogurt, ukishaweka maziwa kwa ile container ya kwanza utakuja kupata yogurt imetoka ikiwa kwa chupa. Lakini umeona kwamba vile tunafanya hapa tunaenda step by step ndio wanafunzi wetu waweze kuelewa principle behind ile tunafanya, na pia huwa tunafunza wananchi wa kawaida kama mimi na wewe ndio pia waweze kujua vile wanaweza kujisaidia ku add value kule nyumbani.
Siku ya leo tunapika mkate, rock buns, yogurt na kuna mwanafunzi ambaye anafanya utafiti wa sausages za uyoga. Kwa sababu kuna watu ambao hawafai kutumia nyama, basi uyoga ni mwafaka kwao. Na iwapo ungependa kujiunga nao ni rahisi.
Kwanza kuna zile, kama ni mwanafunzi wetu, kuna zile minimum requirements ambazo zimekuwa set na School of Food Science, na lazima ahakikishe, lazima kuwe ametimiza hizo minimum requirements. Then kama ni mtu wa kawaida, mtu kama mimi ama wewe, ile kitu hiyo hatuna minimum requirements as long as unaweza kuongea Kiswahili ama Kizungu ama saa zingine ama even your own language, we will train you if you have interest. Because unapata mtu ambaye anakuja hapa tayari ni mtu ambaye ako na interest na ako na nia ya kutaka kufanya hizi vitu. Kwa hivyo hao wa kawaida huwa hatuwaulizi cheti cha shule. Gharama imeenda juu kwa sababu una train watu wawili ama watatu na unatumia zile resources ambazo ungetumia kutrain watu 10. Ile challenge ya kawaida kumekuwa generally hata bila corona kumekuwa na challenge ya resources because vile umeona Hii training yetu lazima sio ile ya kwenda kwa class, watu wanakaa pale unawaelezea alafu wanatoka. Kuna resources, kuna lazima ununue raw materials na lazima uweze kutengeza. Kwa hivyo resources, hiyo training iko expensive.
Bidhaa zao baada ya kuzipika ama kuzioka, wao huuzia wanafunzi na wahadhiri wa chuo hiki.
Tunauzia the university community, the students and the lecturers and everybody else in the university. We just sell them locally.
Manufaa ya kazi hii ni tele kama vile Bwana Nzioki anatueleza.
Of course, huwa nafurahi sana kuona wanafunzi wetu wamequalify na wameenda kwa industry na wamekuwa among the best. And again tumetrain watu wale ambao wanataka ku add value to their produce. Hiyo program nimekuambia ya watu wetu wa kawaida, na kuna watu ambao tayari siku hizi wameenda kwa biashara. Kuna watu wanatengeneza yogurt, kuna watu wanafanya milling, kuna watu wanatengeneza fruit juices and sausages and many other products. And we are very proud that we are able to do that to Kenyans.
Usafi wa eneo unalotumia, vyombo unavyovitumia na usafi wako binafsi ni muhimu, kwani unajihusisha na vyakula vya binadamu. Kwa kupata matokeo sahihi, pima kila kiungo kwa mizani kabla ya kuvichanganya. Ni wakati sasa wa kupata vidokezo. Ni hayo tu mtazamaji tuliokuwa tumekuandalia siku ya leo, lakini ikiwa una swali lolote au ungependa tuzuru shamba lako, basi usikose kutujuza kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1, nasi tutaangazia ukipendacho. Nimekuwa wako Francis Ngala, kwa heri.